Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ambayo ameiachilia kwetu siku ya leo, ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa pili. Tuna kila sababu za kusema asante kwa Mungu kwa sababu ya uzima ambao ameuachilia kwetu. Kipekee pia napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya kibali ambacho amekiachilia kwangu na neema ya kusimama mbele yako na kuzungumza na wewe kwa habari ya neno la Mungu. Kabla sijaanza na kabla ya kuendelea, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru wewe uliye mwaminifu sana katikati ya maisha yetu. Asante kwa sababu unatupenda sana, e Bwana, kuliko hata tunavyodhani na tunavyofikiri. Lakini sio tu kutupenda, Mungu uliye mwema, unatuwazia yaliyo mema. Tunalitukuza jina lako, Mfalme wa amani, nami ninakurudishia utukufu na heshima mbele zako kwa sababu ya vile ambavyo umetukirimia neema yako. Hata siku ya leo tumeiona sawasawa na mapenzi na makusudi yako. Asante kwa sababu umetuepusha na kila aina zozote za ila za shetani, hata tumeweza kuwa wazima na kuiona siku ya leo. Asante kwa sababu ya riziki ambayo unaiachilia kila kunapoitwa leo katika maisha ya kwetu. Mfalme wa amani, ninaita neema yako tena wakati huu na majira haya. Ninamuita Roho wako Mtakatifu akatusaidie tunapoenda kusikia maneno yako, e Bwana, yakatusaidia na kutusogeza mbele na kutupeleka hatua nyingine tena tunapoendelea kuishi katika maisha ambayo umetupa katika dunia hii. Katika jina la Yesu Kristo, uwe pamoja nasi tunapoanza hata tutakapokuwa tunamaliza. Katika jina lako ninaomba na kuamini haya machache mbele za uso wako. Amin. Bwana Yesu asifiwe tena, mtu wa Mungu. Siku ya leo tutaenda kusikia neno la Mungu lenye kichwa kinachosema kwa nini tunatakiwa kusamehe? Kwa nini tunatakiwa kusamehe? Tunafahamu kabisa kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambao tunakosewa na sisi pia tunakosea. Makwazo ni mengi, mengine ni ndugu zetu wa karibu sana, marafiki zetu, familia. Lakini neno la Mungu linatusihi sana kwa habari ya kusamehe. Sasa kwa nini tunatakiwa tusamehe? Na kabla hatujasogea hapo kujua kwamba kwa nini tunatakiwa tusamehe, nitatamani tusome maandiko haya. Mathayo Mtakatifu sura ya 18. Mathayo Mtakatifu sura ya 18. Nitasoma mstari wa 21 na mstari wa 22. Maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Mstari wa 22, Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata mara 70. Ile ni agizo Yesu alikuwa analitoa Petro alipomuuliza kwamba ndugu yangu anikose mara ngapi na mimi nimsamehe? Hata mara saba akinikosea natakiwa kumsamehe. Lakini Yesu akajibu ya kwamba sikwambii mara saba tu, hata mara 70. Lakini pia maandiko ya Mungu kwenye Luka Mtakatifu sura ya 17, tutasoma pia Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 3 pamoja na mstari wa 4. Maandiko ya Mungu yanatuambia hivi: jilindeni, kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba maandiko ya Mungu yanatusisitiza zaidi juu ya kusamehe, kwamba tunatakiwa tuwasamehe watu ambao wanatukosea, haijalishi wametukosea kwa viwango gani, vikubwa ama vidogo. Biblia haijasema kwamba kuna makosa ambayo tunatakiwa kusamehe na kuna makosa ambayo hatutakiwi kusamehe. Hapana. Jilindeni, kama ndugu yako akikukosa mwonye, akitubu msamehe. Lakini sasa tunakuja kwenye somo letu ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo. Kwa nini tunatakiwa kusamehe?
Kwa nini tunatakiwa kusamehe ndo kichwa cha somo. Sababu ya kwanza kwa nini tunatakiwa kusamehe, kwanza kabisa ni ili sisi tusamehewe dhambi zetu. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo tunajifunza ni kwa nini tunatakiwa kusamehe. Ukisoma ile Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 12, anasema utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu. Hii ilikuwa ni sala ambayo Yesu Kristo alikuwa anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kusali. Na tunajua kabisa moja kati ya vitu muhimu sana katika maisha ya kwetu ni kumwendea Mungu kwa kuomba, kumwendea Mungu kwa sala. Lakini moja kati ya sheria ambazo zipo kwenye sala ambayo tunaisali mbele za Baba yetu, huwa tunamuomba Mungu kwamba atusamee deni zetu kama sisi ambavyo tunawasamee wadeni wetu. Sasa sababu ya kwanza nimekuambia kwamba sisi kusamehewa dhambi zetu. Hii inamaanisha nini? Maana yake kwamba unapoomba kusamehewa dhambi, kiwango chako cha kusamehe ndo kiwango chako cha kusamehewa pia. Kwa sababu sisi tumeshaomba kwa Mungu kwamba utusamehe kama sisi ambavyo tunawasamehe watu wengine. Maana yake sisi kiwango kile kile ambacho tunawasamehe watu wengine ndicho kiwango ambacho tunamuomba Mungu atusamehe na sisi. Kwa hiyo tunatakiwa kusamehe watu wengine ili na sisi tusamehewe dhambi zetu, kwa sababu kusamehewa dhambi zetu kunategemea kiwango ambacho sisi tunawasamehe watu wengine. Na pia ukisoma ile Marko sura ya 11, ukisoma Marko sura ya 11, nitasoma mstari wa 25 na mstari wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Na mstari wa 26 anasema hivi: lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo kama sisi hatukusamehe, Mungu wetu wa mbinguni hata tusamehe sisi makosa yetu. Maana yake tunatakiwa kuwasamehe watu wengine ili na sisi tusamehewe dhambi zetu. Na kama tunavyofahamu kwamba hakuna mwanadamu ambaye amekamilika, hakuna mtu ambaye amekamilika. Kila mtu anayo mapungufu yake, kila mtu anayo makosa yake. Tunafanya makosa mengi sana mbele za Mungu, tunamkosea sana Mungu sana. Lakini Mungu anatuhurumia tu kwa neema yake, anatukosea. Wakati mwingine hata tusogei mbele zake kwa toba, lakini Mungu anatusamehe. Lakini je, sisi watu wengine wanaotukosea tumewabeba kwa kiasi gani kwenye mioyo yetu? Tunawatazama kwa mapungufu yao walionayo kwa viwango vipi? Neno la Mungu linatuagiza kwamba ili sisi tusamehewe ni lazima na sisi tuwasamehe watu wengine kwanza. Kwa hiyo kunatangulia kuwasamehe watu wengine, ndipo kunafuata sisi kusamehewa dhambi zetu mbele za Mungu, na ili Mungu atukubali na kutupokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea mbele. Sababu nyingine ya pili ambayo kwa nini tunatakiwa kusamehe watu wengine wanaotukosea. Sababu ya pili ni kwa sababu yetu sisi wenyewe, au tuwasamehe watu wengine kwa ajili yetu sisi wenyewe, ili kuziponya roho zetu na mioyo yetu kuiweka katika amani, ni lazima tuwasamehe watu wengine. Tukisoma Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na 4, anasema hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mstari wa 4 anasema hivi: tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kuna kitu natamani tukielewe hapa wakati tunaenda kuelewa hii sababu ya pili kwamba tuwasamee watu wengine kwa sababu yetu sisi wenyewe. Anasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Utauwa ni utakatifu. Kwa hiyo uweza wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utakatifu. Lakini hapa mstari wa 4 anasema hivi, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Tabia ya uungu. Na kama tunavyofahamu kwamba tabia mojawapo ya Mungu, yeye huwa anasamehe. Tena Mungu wetu huwa anasamehe na kusahau kabisa. Mara nyingi hatustahili, lakini Mungu anatusamehe. Tunakosa mbele zake kwa mambo mengi sana, lakini Mungu anatusamehe. Sasa zile tabia za uungu ndizo Mungu ambazo ametukirimia. Mungu ametukirimia zile tabia za uungu, tabia ambazo Mungu ndizo ambazo yuko nazo sisi kama watoto wake. Na pia ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 nitasoma. Maandiko ya Mungu yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sisi ambao tunaliamini jina la Mungu, sisi ambao tumempokea Mungu, ametupa uwezo wa kufanyika watoto wake. Na sisi kama watoto wake tunatakiwa tuwe na tabia zile ambazo ni maelekezo kutoka kwa Baba yetu. Sasa kwa ajili yetu wenyewe, tabia ya Mungu wetu ni hii hapa. Tunaikuta katika kitabu cha Isaya 43. Katika kitabu cha Isaya 43 tutasoma mstari wa 25. Isaya 43 tunasoma mstari wa 25. Anasema hivi, neno la Mungu linasema, mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Nitasoma tena. Mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Tunakirimiwa tabia ya uungu, yaani zile tabia ambazo Mungu yuko nazo na sisi kama watoto wake ndizo ambazo tabia tunazipata. Sasa andiko la Mungu linasema ya kwamba mimi na mimi ndiye niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Sasa hii iwe ni tabia ambayo na sisi tunakirimiwa kama watoto wa Mungu kwamba tuwasamee watu wengine, tusahau yale makosa ambayo wanakuwa wametufanyia kwa sababu yetu sisi wenyewe. Mtu wa Mungu, umekaa, umewabeba watu wengi sana moyoni mwako, umebeba makosa ya watu wengi sana moyoni mwako. Wakati mwingine unakaa unahesabu, jana alinifanyia na hiki, juzi alinifanyia na hiki, mwaka juzi alinifanyia na kitu fulani. Ulishawahi kutafakari na kufikiri kama Mungu angekuwa analihesabu yale makosa ambayo tunayafanya mbele zake sisi kama watoto wake, kama ambavyo sisi ambavyo tumekuwa tunawahesabia watu wengine makosa yao ambayo wametufanyia sisi, kwa kiwango hicho hicho Mungu angehesabu yale makosa yetu, ingekuwaje? Ingekuwaje? Hatustahili mbele za Mungu hata kidogo, lakini Mungu anatusamehe kwa sababu yake yeye mwenyewe. Wakati mwingine Mungu anatazama tu ya kwamba kwa sababu ya ufalme wangu ujengwe, ngoja nimpokee huyu mtumishi wangu, ngoja nimsamehe, ngoja niafute makosa yake. Wewe ni mtumishi. Inawezekana sisi wanadamu hatujui mambo yaliyoko sirini ambayo unayafanya, lakini Mungu wa mbinguni yeye anaona. Anaona kila siri ambayo uko nayo.
Kuna mambo mangapi ambayo umeyafanya sirini na hata mengine umeyafanya waziwazi? Ni mabaya na ni machafu, hayafai mbele za Mungu. Ni mangapi umeyafanya? Na unakwenda unasimama kwenye madhabahu ya Mungu, unafanya utumishi, lakini Mungu anakupokea, na wakati mwingine kwa kibali kikubwa sana. Unatoa neno la Mungu linakuwa na mapokeo makubwa sana. Unahubiri, we ni mtumishi, ni mwimbaji, unamwimbia Mungu, unamtumikia Mungu, unamwabudu kwa njia ya uimbaji, unaimba sifa mbele za Mungu kwa njia ya uimbaji. Lakini yapo makosa mengi sana ambayo umeyafanya mbele za Mungu. Mungu akikutazama anasema tu, kwa sababu ya ufalme wangu, kwa sababu ya kazi yangu isonge mbele, ngoja nimsamehe huyu mtu na nimpokee. Hatustahili mbele za Mungu, lakini Mungu anatuhurumia. Mungu anatusamehe kwa sababu tu ufalme wake ujengwe, kazi yake isonge mbele, watu wake wengine wapone. Inawezekana wewe ni baraka kubwa sana mbele za watu. Kuna maneno ukiyatoa ya faraja watu wanapona. Kuna watu ukiongea nao wanasogea hatua moja, wanaenda hatua nyingine. Lakini yapo makosa mengi sana ambayo unayafanya mbele za Mungu. Mungu akikutazama, inawezekana angeamua tu asikusamee, angekutupilia mbali huko dunia ikuchafue. Lakini anakusogeza, anakuweka karibu na yeye, anakusamee, anakukirimia, anakusogeza kwenye pendo lake, anaendelea kukuweka karibu na yeye ili uendelee kuifanya kazi yake sawasawa na vile ambavyo yeye amekuita. Lakini wewe je, jiulize, kwa sababu yako mwenyewe unawasamehe watu wengine kwa kiwango gani? Umewabeba watu wangapi kwenye moyo wako? Ni watu wangapi umebeba makosa yao moyoni mwako? Madhaifu yao umeyatazama. Wakati mwingine tunasahau hata kuangalia mazuri ya watu wengine. Tunasahau kuangalia mazuri ya mtu fulani. Tunayainua yale makwazo, tunayainua yale mapungufu, ndo tunayaweka mbele zaidi. Yale ndo tunayahesabu zaidi. Lakini huyo mtu yuko na mambo mazuri ambayo Mungu ameyaweka ndani yake. Lakini huyo mtu mambo mengi ambayo Mungu anamtumia kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya kazi yake, hayo hatuyatazami. Tunaangalia tu ana mapungufu fulani, anachelewaga sana kwenye kipindi, anafanyaga jambo fulani, anafanyaga jambo fulani. Hapana. Yale mazuri ambayo Mungu ameyaweka ndani yake umeyatazama kwa namna gani? Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa tunakosewa, ni kweli kabisa tunaumizwa kwa viwango vikubwa. Wakati mwingine ukitazama mtu aliyekuumiza mpaka unasema, Mungu wangu, hivi na huyu ameniumiza, hivi na huyu amenikosea, mbona ni rafiki yangu wa karibu, mbona ni ndugu yangu sana, mbona nilimwambia mambo mengi sana, tulikuwa tunaambiana siri zetu mpaka zile za ndani tunaambiana, mbona alikuwa ananishauri vizuri, mbona tulikuwa tunashauriana. Lakini anapokuja kukupa pigo, moyo wako unalibebaje? Wewe kama mtu wa Mungu, wewe kama mtoto wa Mungu, moyoni mwako unambebaje huyo mtu? Ofisini kwako ni bosi wako amekukosea, ni wafanyakazi wenzako wamekukosea, kwenye ndoa yako ni mume ni mke akikukosea, unayabebaje? Kwenye jamii majirani zako wanakukosea, kwa sababu hakuna namna ambayo tunaweza tukayakimbia makwazo. Kila eneo utakapokwenda tunakutana nayo, tunakutana na watu wanaotuumiza, tunakutana na watu wanaotukosea kweli. Lakini je, kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya maisha yetu, hawa watu tunawabebaje? Na hatutakiwi kutazama ukubwa wa kosa fulani kwamba nilimsamehe kitu fulani, lakini hiki hapana, sitamsamehe, hili limekuwa kubwa mno. Hapana, Biblia haijatuambia hivyo. Biblia inatuambia kwamba tusamehe ili na sisi tusamehewe, ili tunaposimama mbele za Mungu, tunaposimama mbele za watu, Mungu atuhesabie haki. Ni lazima tusamehe, ni lazima tuachilie. Mioyo yetu isiwe na watu, mioyo yetu isiwe imebeba makwazo ya watu wengine. Tuwe safi mbele za Mungu, ndipo na Mungu atakapotutazama anasema, hakika hawa ni watoto wangu, hawa ni watoto wangu wananitumikia, hawa ni watoto wangu wananitazama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na kitu kimoja ambacho Mungu yuko nacho kwa wanadamu ni upendo. Hiyo ndo sifa kubwa sana ya Mungu wetu. Na ndio maana huwa tunasema kwamba Mungu ni pendo. Anatupenda watu.
Sasa kama Mungu wetu ni pendo, na tumeshasema kwamba sisi tunakirimiwa zile tabia za uungu kwa sababu ya utakatifu. Na ukisoma ile Wakorinto wa kwanza sura ya 13 pale kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 8 anaelezea upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, hautakabali. Sasa Mungu wetu ni upendo, na upendo ndo huo, upendo ndo huo ambao hauhesabu mabaya. Hauhesabu mabaya, unavumilia. Je, wewe kama mtoto wa Mungu ambaye unakirimiwa tabia za uungu, huo upendo uko nao? Ni mara ngapi umehesabu mambo ambayo watu wengine wamekukosea? Wakati mwingine unahesabu mpaka watu kwamba niliwasamehe watu watatu, huyu wanne hapana, sitamsamehe. Wengine mpaka tunatoa na viapo kabisa kwamba mpaka naingia kaburini mimi sitawahi kumsamehe huyu mtu kwa sababu alinifanyia kitu fulani. Sitakuja kumsamehe mume wangu mpaka ninakufa. Inakusaidia nini? Ni kujiumiza wewe mwenyewe. Unapomtazama mtu fulani amekukosea kwa sababu tu hujaachilia moyoni mwako, ukimwona unajisikia uchungu. Wakati mwingine tujihurumie, tujihurumie sisi wenyewe kwamba kwa sababu tu naitafuta amani ya moyoni mwangu, ngoja nimwachilie huyo mtu. Inawezekana sio rahisi, lakini kwake yeye Mungu tunashinda na zaidi ya kushinda. Na pia tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Manake Mungu alijua kabisa kwamba kuna mambo ambayo tunazihitaji nguvu zake ili tupite. Kuna mambo ambayo tunazihitaji nguvu za Mungu ili tutoboe. Kwa hiyo ukifika wakati ukaona kabisa ya kwamba uchungu umenizidi, hawa watu wameniumiza, ninakosa mpaka namna, ninakosa amani, ninakosa furaha, nikiwatazama ninajisikia kupata hasira, sogea tu kwa Mungu, mwambie Mungu, ili mimi nimeshindwa, ingilia kati, nisaidie, nisaidie nitoke hapa, nisaidie nivuke hapa, nisaidie niwasamee hawa watu, nisaidie niwaachilie. Sio rahisi, sio rahisi. Watu wanatuumiza kweli, tuliowaamini sana, tuliowaamini pakubwa, wanaleta maumivu mioyoni mwetu makubwa sana. Msogelee Mungu, msogelee Mungu. Mungu anatupa uweza, Mungu anatuwezesha yale mambo ambayo hatuyawezi kabisa, pale akili zetu ambazo zimefika mwisho, Mungu anatuwezesha. Mungu anayabeba. Yaani kuna wakati sisi wenyewe, hata sisi tu wenyewe wanadamu, tukitazama mambo ambayo watu wanafanya ulimwenguni, mpaka unasema ningelikuwa Mungu nisingejiuliza mara mbili. Lakini hebu ona Mungu wetu alivyo wa huruma na upendo. Anatusamehe. Anatusamehe na anasahau. Tunafanya mambo ya ajabu ulimwenguni mpaka unasema hivi hawa ni wanadamu. Mungu anahisi akikaa huko mbinguni anasema hivi hawa ni wanadamu ambao niliwaumba mimi mwenyewe. Lakini hebu ona mambo anayofanya ya kikatili. Lakini tunasamehewa. Lakini tunahurumiwa. Unawabeba watu wangapi moyoni mwako? Kiwango gani ambacho unasamehe watu wengine? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuwasamehe watu wengine ili sisi tusamehewe dhambi zetu, kwa sababu tunajua kabisa kwamba na sisi ni wakosaji. Lakini pia kwa ajili yetu sisi wenyewe tuwe na amani, tuwe na furaha, ni lazima tuwasamehe watu wengine kama ambavyo Mungu anatusamehe sisi kwa ajili yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa ya kujifunza hiki kitu kidogo. Ninaamini ya kwamba kupitia hiki kitu ambacho tumejifunza, Mungu atatusogeza hatua nyingine. Na ni maombi yangu kwamba Mungu akusaidie na Mungu anisaidie tujue kuwasamehe watu wengine. Tujifunze kuwasamehe watu wengine Haijalishi ni ukubwa wa kiwango gani ambao wametukosea, lakini tuwasamehe kama vile ambavyo Mungu yeye anatusamehe sisi. Tuombe. Mungu, ninakushukuru tena kwa neema yako. Ninakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu mwema, ambaye ametufundisha na amezungumza na sisi katika majira na wakati uwe Bwana. Yesu, ninakushukuru kwa sababu ulikuwa pamoja nasi mahali hapa, ukisema na mioyo yetu, ukisema na fahamu zetu, ukisema na maisha yetu. Bwana, ninalisogelea jina lako kwa sababu ndio salama yetu, e Mungu. Litusaidie e Bwana katika yale mambo ambayo tumejifunza siku ya leo kwa ajili ya kusamehe watu wengine ambao wanatusamehe, e Mungu uliye mwaminifu. Tujalie Roho wako Mtakatifu atusaidie. Tujalie nguvu zako na uweza wako, e Bwana, tukawasamehe wale watu wengine ambao wametukosea sawa sawa na neno lako ambalo e Mungu umetufundisha siku ya leo. Tusaidie Mtakatifu, tukaachilie ndani ya mioyo yetu, tusiwe na kitu chochote cha kuweka kwa ajili ya watu wengine na watu ambao wametukosea, e Bwana. Zaidi ya yote tukaijaze amani yako, e Mungu, ile ipitayo akili zote na fahamu zote, ikatuhifadhi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ili tuishi maisha ya utakatifu na kukupendeza wewe sawa sawa na jinsi ambavyo umekusudia katika kusudi lako ambalo umetuweka hapa duniani. Katika jina lako e Bwana ninaomba na kushukuru mbele zako na kuamini ya kwamba utatusaidia na kutuwezesha. Amen.